Tuliletana juu, nikamwambia mimi nitatoka na nikatazaje mshahara. Venye nilifika tu kwa hiyo mlango, nilijaribu tu kushika, mikono ilitetemeka. Nikatetemeka tu karibu kuanguka. Mzee akaniambia nikijaribu tu kutoka hapo mimi nimekufa, siwezi toka kwa hiyo nyumba. Maisha yangu yote ni kwa hiyo tu hapo nyumba. Venye naishi, hiyo ndio mshahara yangu.
Hello, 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 our beautiful people. Of course, it's your guy Brian Nyandikaah. Niko hapo on set na one and only director himself, Eugene Saiti. Say hi to your guys, man.
Hello my people.
Yeah.
Sijui kwanza nianze nikiwaambia the last time tulikuwa bubu language, nataka nione kama mtaelewa hii.
Yeah. Kabisa kabisa.
Wenye watashikanisha watashikanisha.
Washikanishe mazee. So kawaida, before we start the show, subscribe hapo chini, like, share and also leave a comment. Road to 10,000 subscribers. So guys,
Guys, tumeona huu amekuwa na homa sana, sauti yake inaharibika. Nikaona it's better tumtengenezee kitu hapa. As you can see guys, we are trying to improve, we are trying to do our best ndio tuwalete better quality videos. Pia nyinyi mpate kitu inawafurahisha, kitu mnasikia vizuri. Na msiweze kupotea katikati ya story.
Yeah. So
Although sikuwa nataka niseme mbele ya kamera. Tulipata mjanja jana venye si ujifanyanga wajanja kidogo, akatufunza adabu.
Yes, mazee.
Tulipigwa conning hii kitu kiasi. We had to go for new ones again.
Tulipewa mchina hapo.
Tulipewa mchina,
But sasa ni hali ya maisha lakini.
Tulilaza damu, but we learn and move on.
Yeah.
But huo mtu kama huo unaochingi video zetu penye huko kuna sherehe inatungoja.
Pia lazima atakuandalia kasherehe kako binafsi.
Kako binafsi tu.
So guys, we are happy that we finally came to an end of our last, how can I call it?
Encounter.
Encounter. And now it's a new beginning. And it's good we thank God for the gift of life ya ametupea. Tuko hapa wazima, tuko hapa uhai. Mi mwenyewe karibu kwa mgonjwa hapa buda, unajua vitu zingine uonyeshi live. But sasa nashukuru kwa sababu niko fresh kabisa. I'm ready to do this and tuone venye itakuwa. So it's a new episode. So guys, just stay tuned. Tuanze na flow tujue venye itatupeleka.
So guys, nami pia mbavu zimerudi. Asanteni kwa wenye walinichangia mbavu mmoja mmoja.
Kuna wenye walimpea by the way through phone.
Kuna wenye walinipea true fans. Moja imebakisha tu mbavu moja. Ile yenye mlipea na Adam, tafadhali sambaza.
Yeah. So hopes mtaenjoy maze, mtatusaidia pia. Tukiwa pamoja unajua tunakuwa na wazo moja ambalo litasaidia sisi zote. So ni umbea moto, kawaida umbea itaki hasira. So
Guys, before tulikuwa tuna deal na story ya Kaingo, there are so many people wenye wamekuja wametu try ku reach out on us, but tulikuwa tumeweka pending kiasi and we are sorry for that. Ni ile tuliona we pull our major focus on one person ndio tutaweza kai accomplish easier and faster, na huyu mtu alikuwa ametusumbua akili for way too long. So tuliona tuipee focus yetu yote. So there are so many people, more than 150 people wamekuwa wakitu contact na mashida zao, and right now we are going through them one by one. And tumeamua the best way tutakuwa tunaifanya, we'll be doing it on both channels, mine and his. Tutakuwa tunashughulikia two people at a go, ndio tujaribu ku fasten hiyo pace.
Ndio tu fastenisha, yeah. Okay.
For now currently as we are speaking, kuna mtu ako na shida ingine mmoja mbaya hatari sana. Alitupatia just a glimpse of the detail na ndio ametuita hata saa hizi asubuhi mapema. Alikuwa amejaribu kunipigia so many times, so many, hata unaona ndio hao wengine wanapiga.
Ndizo zinapigwa, yeah.
Amejaribu kunipigia so many times but sikukuwa available kiasi na nilikuwa busy, tulikuwa tunashughulikia kitu, but finally tumemanage, tume answer her call na ndio tuko on our way currently saizi kwenda huko kusikiliza chenye inafanyika.
Kwenda huko.
Hopefully sio kutupima akili anatupima, hopefully ni kitu yenye sio ati hopefully ni shida, I hope sio poa kutakia mtu mabaya, but hopefully tutamsaidia place tunaweza.
Lakini yeah, place tunaweza mazee. That's what we do. So guys, just stay tuned tujue venye itakuwa.
Si bro, si wacha niende ni change na alafu ndio tuende.
Wewe badilisha. Mimi niko fresh, ni kuchomoka tu.
Unajua mpaka lazima maji ni bebe. Hydrating is important. Hata wewe saizi venye bado hauko fully bana, unafaa ku hydrate.
Sasa haina shida. Beba maji, alafu tuchomoke hivyo tuende. So guys, kama kawaida, we will see you.
Sawa basi. Ngojea kwanza. Nani anaweka mafuta kati ya sisi?
Atongee behind the camera.
Sawa, hiyo tutasort behind the camera in a bit.
We will see you in a bit, guys. So thank you. Ni hapa ndani.
Ni hapa ndani. But hii inakaa market bana. Hii inakaa market.
Usiat. Si nashindwa kwani
Hebu acha niangalie penye Google alikuwa amepin hiyo location ndio nisiwe.
hebu angalia kabisa.
Acha nikuwe sure.
Kwa sure na hiyo location. Ndo mazee isipate tu. Si ndio pale tumeenda place tena tofauti.
Twende tena tupotee mahali. Hapa kunakaa kama kuna njia, hapa kunakaa kuna manyumba. Si alituambia ni kwa nyumba ama mahali?
Ndio na ama hebu tuendelee tu, hebu angalia hapo kwa Google Map.
Acha niangalie.
Tusiende upate tumeenda place tofauti.
Wa inasema about a kilometer ahead.
About?
About a kilometer. Unaona tukienda hivi mbele kabisa. Kuna hii si naona ni SDA Church ama kitu kaa hiyo.
SDA Church. Si basi tuende nayo.
Tuende hivyo mbele alafu kuna tunafaa kuturn to our left.
Our left. Sawa, tuharakishe kiasi basi. Juu alisema tuko huko on time.
Ai, Tuko on time.
Yeah.
Acha tuharakisha. Manze tumemweka pending for long na I hope hatujatembea hivi vyote tu, lakini tumeshikia mbali. I hope hatujatembea hivi vyote manze tu nini.
Lakini sasa hapa ndani tungepita na gari aje.
Utapita aje na gari?
Hii. Hapa ni kutricky sana.
Lakini wewe si tutapata charges mingi penye umepaka hapo kwa supermarket.
Ah, haina shida. Haina shida. Ngoja tu tushughulikie msichana kwanza. To make sure kwanza pia yeye amepata haki ambayo ni yake bro. Hii ndio kitu tunafanya. Hata kama tumesumbuka bro, unajua tumesumbuka.
Tukazana. Pia sisi tujitreat na kakuku hapa bana, naona. Nasikia ni kazi inaweza kakua cheap hapo.
Tutabaki.
Sinasikia anasema 450 450 hapo.
Acha tuende kwanza tumalize hii main agenda kwanza.
Aha.
Alafu tujue. Direct uangalie place unapita.
I hope director atakuwa careful asiibiwe hapo nyuma.
Ukae careful hapo hivyo. Tuna
Bana ni aje sijaitembea hizi side.
ngoja hapa ni Nairobi.
Hapa Nairobi. Mimi sijaitembea.
Bado.
But just for safety, tuta disclose information penye tuko just because of safety. Huyu alituambia tukue as cautious as possible.
Kabisa. Alafu pia naona hii barabara iko so busy. Sasa sijui itakuwa aje. Oya. Kwani alikuja aje? Alikuja aje hapa ndani?
Hata ndio huyo ananipigia.
Amekupigia?
Hello. Yeah. Ndio tuko karibu kufika. Tuko hapa ile SDA Church, nadhani naiona hapa mbele. Tupatane hapo basi. Sawa.
Amesema anakuja hivyo.
Tumesema tupatane kwa hiyo SDA Church hiyo tunaona hapa mbele.
Director kuja tuende. Hiyo naangalia pia hapa. Aka kasimu tuko nako kadogo kwa kushoot kasiende.
Kasiende.
Na bado najua bado kamera sijapata, so lazima tuwe cautious na kitu tunatumia sasa hivi kwanza.
Unajua hapa venye sio kwa ubaya, I'm not judging, but naona mtu akipimia pimia either maybe wanaona kamera, wanaangalia, wanajaribu kujua what you are trying to do, but inaweza kuwa ni mtu pia mwenye anafikiria venye ataipokonya kutoka kwa mkono.
Ukae. Ni ukweli, so lazima pia tuangalie angalie nyuma.
You have to be very
Hawa watu wa nduthi si wanangi uzuri wengine wao.
Yeah, manzi.
Kuna wenyewe wanafanya kazi mzuri.
Unajua inachukuliwa tu hivi kama unasikia vrrr, na kazi kuisha.
So guys, kawaida kama wewe ni mgeni, si lazima tuambie. Hii ni kitu ambacho ni obvious. Subscribe, like, share. Kama kawaida comment hapo hapo, tutajua venye kutakuwa hapo mbele.
So guys, naona tumefika kwa SDA Church na itabidi tumezima kamera for now. Cause I'll insist on some privacy kiasi, sitaki kamera imshike sura bahati mbaya.
Yeah. Tusimame hapa.
So tukifika kwa hii kona tunaenda off kiasi, but
Kuja tusimame hapa tuambie kitu ya kwanza before tuende hivyo. Njoo, njoo, njoo. Saidia. Hapo hakuna njia.
hakuna njia.
So
Ama tusimamie tu hapo.
So kenye iko, wacha tuende huko tujue venye itakuwa. You just stay tuned, alafu kutoka hapo mtapata umbea moja kwa moja kutoka kwa Brian Nyandikaah. So stay tuned, msiende mbali. Kama kawaida.
Kama venye mnaona amepata nafuu, we are ready to go.
Sasa niko fiti kidogo. Yeah.
Hatutulii tena anymore.
Yeah.
We are back to business as usual.
Kawaida.
Kugonga chuma ama inaitwa msumari kwa chuma ama nyundo kwa chuma.
Yeah, msuma. Hiyo yote tu yenye inaweza work.
Sawa, mimi sio fundi.
Yeah, kama kawaida.
Nimekubali hiyo msemo tu.
We will see you Yeah.
in a bit. Next time, unaona nakwambianga tukitembea tutembee na security. Sasa mimi sikuwa najua ni
Okay. Lakini sio
Hebu watoto, na njia inatoka hivi kwenda kwa barabara. Oh, sawa.
Ukiteremka hivi.
Sawa.
Mnaangalia mtaani. Mtaa venye iko. Estate.
Hii safari ni mrefu.
Na si alikuwa amesema atatukujia huko kwa hiyo church. Kwani anaendelea kuprolong? Kwani hataki kuja tuonane naye?
Unajua ni kama hataki kutoka nje. Kenye tutafanya tu tuendelee. Sio map bado inaendelea kuonyesha ni hapa mbele. Tuende tu.
Si ni ameniambia tu hapa mbele kidogo tu hivi tukiingie.
Sasa tuingie tu basi.
Mlango tu ya blue.
Ya blue. Lakini buda nimetembea mpaka nasikia miguu. Miguu haipiti hapa baba. Eh?
Nadhani ni hapo.
Hapa chini.
Sijui uta knock.
Si naona mlango ya blue moja hapa. Hebu kuja tujaribu hapa. Tuone kwanza.
Nikaa kuna mtu ana respond.
Ama umpigie simu tusikie.
Hebu acha nimpigie simu.
Hebu mpigie.
Director, uko salama?
Uko sawa hapo? Na si tumetembea.
Bwana, njia ni refu. But I hope hatupimi, unaona? And itakuwa ni kaa tume waste time. Namba yake sasa.
Juu unaona hiyo map naona ni kama inasimamia tu hapa.
Nikani
Inasimamia tu hapa hivi.
ndio nataka kuona. Hiyo namba yake.
Oh my God. Oh. Obe.
Hebu jaribu kubisha tena, sioni hiyo namba yake.
Ingia, ingia. Kuna mtu amewafuata.
Ni wewe kwanza?
Yeah.
Eh, ni mimi.
Hapa ndo tumetuambia tukuje.
Eh, kuna mtu ako nje. Kuna mtu amewafuata.
Hakuna.
Director.
Hebu njoo.
Karibuni ndani.
Sawa. Uko sure ni wewe?
Eh, ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Director karibia.
Karibia, karibia.
Usionyeshe sura yake director tafadhali.
Usimuonyeshe sura please.
Naingia basi keti.
Funga, funga hapa, funga hapa.
Unaweza kaa.
Na si ulituambia unatukujua kwa SDA. Ama uliogopa tena kutoka nje?
Watu wangenifuata.
Eh?
Watu wangenifuata, wangeniona, sipendi kuonekana.
Sasa unajua tumekuja hapa, nyumba ni mingi ziko na milango ya blue hapo.
Karibu tupotee. Tumeknock knock huko mbele kwa wenyewe.
Mimi singewafuata.
Kwa sawa basi. Anyways, tumesha kupata kani wewe kwanza. Director. Sitaki kuongea na mtu mwenye sijui. Nataka upointishe hiyo kamera juu. Utaonesha sura yako kwa kamera?
Hapana, siwezi taka nionekane.
Hutaki kuonekana?
Fanya aje?
Hapana, siwezi.
Hutaki kuonekana?
Hapana.
Sawa. So kenye iko uonyesha juu.
Onyesha hiyo kamera juu, wacha si tukuone sura.
Lazima tujue ni nani tunaongelesha hapa.
Hatuwezi ongelesha mtu mwenye hatujui.
Nyinyi ndio kina nani? Kina Brian.
Eh, sisi ndio kina Brian.
Kwani huoni sura zetu?
Si uangalie juu tuangalie.
Wataniona.
Eh, okay, angalisha juu.
Angalisha juu kamera.
Sawa, imeangalishwa juu.
Sawa, imeangalishwa juu.
Tuangalie. Umetuona? Eh? Ni sisi ulitafuta?
Na mmekuwa wapi? Nimewatafuta, nimekuwa nikipiga simu, haishikwi director, nampigia ananiambia mko busy.
Inamisha sasa director tafadhali.
Sasa kuna kitu tulikuwa tunashughulikia. Maybe hata yote mwenye ulikuwa unapiga ndo maana haikuwa inashikwa, but mimi nilichukua finally. Na ndio maana tumekuja paka hapa leo.
Asante kwa kukuja.
Eh?
Asante kwa kukuja.
Haya, unajua kwanza jina yako ni gani? Sitaki jina yako isikike kwa kamera juu ni kaa uko private about it. Fanya aje, nataka uwhisper jina yako kwa Brian hapa. Whisper jina yako kwa Brian. Alafu ukimaliza kuwhisper kwake, sasa tutakuwa sure aje. Nataka utatuonesha ID yako after this, sawa?
Uko nayo hapa kwanza?
Eh, niko na idea. Mko sure mtaipeana nitaonekana?
Ah, zi, Tukishamaliza hapa utatuonyesha ID yako.
Hatupeani.
Sawa.
Hatuonyeshi pahali, ni sawa?
Ni sawa.
Haya, kuja uniambie jina yako. Okay.
Amekwambia jina? Sawa basi.
So,
Hebu pia mimi niambie.
Kuja umwambie jina.
Niambie jina.
Hata kuambia mkishatoka hapa.
Mimi?
Eh, utamwambia.
Ya, mimi nataka kujua mtu mwenye naongea na yeye.
Si umwambie tu jina. Kuja kuja.
Ficha hii nini? Audio. Sawa. Kwa sasa wacha nikuite madam, juu hautaki jina yako ionekane ama jina yako isemekane kwa kamera. So kwa sasa nitakuita madam. Uko sawa na hiyo?
Eh, niko sawa na hiyo.
Haya. Madam, wewe najua umenipigia masimu mara kadhaa na nilikuwa a bit busy, singeweza kashika, but finally Brian ameshika simu yako. But sasa kitu yenye niko so questionative about, kwa nini uko so worried hapo? Venye tumekuja unatuliza kama tumefuatwa, kama kuna mtu.
Si naona kuna watu wanaishi
Kuna watu wanaishi hapa. Kwani kuna shida? Si naona maneighbors wako wako hapa.
Ni story refu.
Wanakujua kwanza wa maneighbor?
Hawanijui, huwa nimejificha.
So hao watu wenye wako hapa nje wote hawakujuangi?
Hawanijui.
Na hii nyumba ulipata aje?
Kwani utokangi hata kwenda kwa duka ama hata kufanya nini?
Natokanga na usiku.
Ati usiku?
Hii nyumba ulipata aje?
Nilikuja tu na usiku usiku nikitafuta tu mahali naweza ishi. Ndio nikapata mlango pale iko wazi, nikachungulia, nikapata hakuna mtu, ndio nikaingia.
So umeingia tu kwa nyumba yenye hujui mtu.
Director kuja karibu hapa.
Hebu director karibia kidogo, lakini chunga sura yake isionekane.
Sura yake tu isionekane. Ndio nakuuliza. Unasema
Nini mbaya?
Hii nyumba venye iko hivi si yako.
Nilitafuta nyumba.
Mahali naweza nikaishi.
So saa hizi mtu anaweza kakuja hapa tu saa hizi aingie tu.
Akwambie ni kwake.
Ni kwake.
Anaweza kuja?
Si, acha kuogopa.
Acha kuogopa.
Tunauliza.
Okay, let me acha tuanzie hapa.
Mpeleke pole pole.
Ulikuja hapa lini? Okay, umekaa hapa for how long?
For how long?
Nimekaa for mwaka na miezi.
Mwaka na miezi. Kwani mwenye hizi vitu?
Yani 1 month and a half.
One year.
One year.
One year and a half.
1 year, 1 year and a half.
Mwenye hizi vitu kwani hajai kujia?
Mi hata simjui, nilifanya kuja nikapata nyumba iko wazi, nikachungulia hakuna mtu, nikaingia.
No, ukaanza tu kuishi hivyo.
Hata wenye wako nje wajuange kama hapa kuna mtu.
Oh, maybe sasa hapo ndio niseme. So ukiwanga hapa ndani si inamaanisha hata uongee ukiwa hapa ndani.
Nitaongea na nani? Niko peke yangu tu hapa ndani.
Na si ukipata shida watu wako hapa ndio watakusaidia.
Nimezoea shida.
Ati
Nimezoea shida.
Mungu hakuweka mtu kwa hii dunia azoee shida. Eh? Anyways, ati umesema umekaa hapa mwaka moja na nusu.
Na nusu.
1 year and a half. Haya. Kwa nini unakaa ukijificha jificha hivi? Nini shida? Najua ulipigia Brian ukamuelezea uko na shida fulani, lakini mimi sikuwa naelewa ati itakuwa story ya kujificha jificha hivi. Nini shida?
Mimi.
Kwa nini unaongea hivyo? Kwani umeua mtu ama umeiba kitu?
Ni mtu umeua tu tukusaidie tu.
Ama umeiba kitu tukusaidie tuone kama venye tunaweza ifix.
Mimi naishi maisha ya hofu, maisha yangu iko hatarini.
Ati iko hatarini.
Iko hatarini.
Iko hatarini.
Badali Brian, hebu naona ako traumatized kiasi, wacha tuipeleke step by step. Haya, hebu wacha tu nikuulize polepole. Uko na familia?
Niko na familia.
Wazazi wako wako alive wote?
Wote, wote wako alive.
Nyumbani ni wapi?
Busia.
Busia.
Unaishi Busia?
Nyumbani kwetu ni Busia. Mahali nimezaliwa.
Sasa sio kwa ubaya, we na wazazi wako mko salama?
Tuko salama kiaje?
Like
As in, mko na
Salama sio kiaje?
mko na shida
shida nini? 'Cause sielewi kwa nini unaishi ukijificha na uko na wazazi.
na mna communicate nao kwanza.
Mimi sina simu, siwezi communicate na wao. Mimi kwetu sasa
Hii ya niba yenye ulitutafuta nayo, si bado ungewapigia?
Si unaweza kapiga nayo?
nilipoteza namba zao, simu yangu ilienda na namba zao. Siwezi kumbuka.
We, hata mimi venye niko hivi saizi, namba ya mamangu na babangu nimeshika off head. Hiyo ni namba yenye haiwezi potea kwa akili. Kuna shida ndio maana hutaki kuongea na wazazi wako kweli?
Usituambie hujui namba ya mzazi. Namba ya mzazi lazima.
Juu hakuna mtu hii dunia hajui namba ya mzazi.
Ni nini mbaya?
Sasa hata nikisema nitaongea na wao waniambie niende nyumbani. Nyumbani kwenyewe hatuna kitu. Tumeishi maisha ya uchochole. Hatuna hata shamba. Tunalala kwa nyumba ya matope. Sasa hata nikirudi huko si ni kuongeza shida. Si ni heri nisiwapigie.
Okay.
Pole kwa hilo kwanza.
Pole kwa hilo kwanza.
And
Hatimaye Mungu atakujalia mema.
Natumaini.
anyway.
Umesema wewe na wazazi wako mko salama. Haya, kwenu ni Busia. Ni aje uko hapa Nairobi saizi?
Okay, nini imefanya paka hii place hata
Kwanza unaona venye unakaa uko miaka kaa 20.
Uko na miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi?
Miaka mnataka ya nini?
Tunataka kujua.
Sasa hebu madam, umekuja tukusaidie.
Tunataka kukusaidia. Tunataka kukusaidia.
Na the only way tutakusaidia sio kwa ubaya, sisi kwa kama si umesema umefuatilia channel yetu, umeona chenye imekuwa ikifanyika. Ndio in order sisi tukusaidie, pia wewe lazima ucome forth na ukweli kidogo. Hatuwezi kuja hapa tunapatiana vitu nusu nusu. Nusu nusu hakuna usaidizi itapatikana anywhere. Eh?
Ni sawa. Niko na miaka 24.
24.
Haya, sasa umesema, nimesikia ukisema story kwenyu kuna shida. Okay, kenye imetuleta hapa ni kuna story wewe uliniambia unataka kuniambia. Sasa sijui nianze kutoka mwanzo kenye ilifanya ulitoka nyumbani aje ukakuja hapa.
Ndio tuambie story yenye imekuhappenia, ama unataka tuanzie wapi?
Mahali utataka tuanzie ndipo tutaanzia.
Okay. Ulijipata Nairobi aje? Tuanzie hapo kwanza.
Nilipomaliza shule. Kwa sababu sasa nyumbani kwetu najua ni uchochole, niliona sasa haina haja hata niishi hapo. Madam mwingine akaamua, yani alikuwa jirani wa huko kwetu huko Busia. Akaniambia kuna kazi wapi? Nairobi. Place inaitwa Syokimau. Kazi ya nyumba.
House girl.
Eh.
House manager, pole.
Sasa akaniconnect. Nikaenda huko kwa kazi. Nyumba kubwa, ilikuwa nyumba kubwa Syokimau, nyumba kubwa. Si unajua Syokimau? Wewe unajua Syokimau?
Tunajua huko.
Ni kwa wasosi.
Nilipelekwa tu kwa nyumba kubwa. Na ilikuwa tu ni mimi na mzee mwenye nyumba.
Ngoja. Ulienda kwa nyumba kubwa wewe? So mwenye, okay, huyo madam place alikutafutia kazi ni mzee peke yake anaishi hapo?
Na mzee mwenye nyumba. Eh, ni mzee peke yake anaishi hapo.
Mwenye umri wa miaka ngapi hivi?
Anakaa ni wa ako 50 hivi.
50.
Eh.
Na bibi, watoto ama wote wameenda?
Mimi sikuona mtu. Ilikuwa ni mzee na mwenye mimi na mzee mwenye nyumba. Ndio tulikuwa tuko hapo.
Ai. Okay. Mtu ako 50.
Na hiyo nyumba nakwambia ni kubwa. Na kazi yenye nilikuwa nafanya ni kusafisha sitting room na kitchen peke yake. Hata taa zilikuwa zinawashwa sitting na kitchen.
Sasa
Hata
Sa, kwani
naona sio hukuwa na kazi nyingi.
kwa room yangu, room yangu yenye nilikuwa nakaa, room yangu singewasha hata taa ama hata kusweep ama kufanya nini. Hakuna.
Kwani hakukuwa ameconnect ama ni nyumba yenye haijamaliza kujengwa?
Ni nyumba iko full set. Nyumba iko na kila kitu. Iko na sitting.
Kwa nini huwashi taa na nini? Kwani taa inawasha sitting room na kitchen? Anaogopa
Nani alikuwa anapika?
Hiyo ndo masharti yenye
bili ya stima?
Nani alikuwa anapika?
nilipewa. Mara ya kwanza kwanza mzee ndo alikuwa anapika.
Mara ya kwanza kwanza.
Eh.
So ukienda hapo kazi yako ilikuwa amka asubuhi, umop sitting room na kitchen. Hiyo story imeisha.
Eh.
Sio ni kazi rahisi.
Eh, ilikuwa tu iko hivyo.
Sio ni kazi rahisi.
Ni kazi rahisi, nilifanya fanya kwa siku kazi rahisi. Hiyo yenye mnaona ni kazi rahisi. Ni ile tu ilifika tu siku. Mi nikaanza venye niliendelea na kuishi, venye nilizoea hiyo mazingira. Ndio sasa nikakuja nika notice mzee anapikanga, akishamaliza kupika anaserve sahani mbili. Alafu kuna room niliambiwa nisiwahi fika, nisiwahi shika hiyo room, nisiwahi fika hata kwa hiyo mlango.
Akiserve sahani mbili si moja ni yako?
Oh, wewe usha serve.
Hapana, mi yangu ilikuwa inaserviwa kando, eh. Sasa hiyo room yenye niliambiwa nisiwahi fika, hiyo room sasa ndo alikuwa anaenda hizo sahani mbili. Anaingizia hapo hivyo chini. Ilikuwa iko na kanafasi hapo hivyo chini hiyo mlango. Anasukuma hizo sahani zinaenda zinaingia huko ndani. Kidogo kidogo tu nasikia kelele kelele hivi. Sahani zinarudi bila chakula.
Ati?
Eh.
Kwani alikuwa na umbwa kwa hiyo nyumba analisha ama nini?
Ama amefuga manyoka.
Mara ya kwanza kwanza hata mimi sikujua. Nilikuwa nauliza tu kama wewe ni manyoka ziko hapo. Ndio nikakuja siku moja akipeana tu hiyo chakula ndio nikasikia kelele, nilisikia tu kelele ya mwanamke akipiga tu kelele, anapiga kelele.
Ngoja. Si ulituambia hiyo nyumba ilikuwa we na mzee peke yake?
Eh, lakini hiyo room venye nilikuja yani nikakaa nikazoea hiyo room, hiyo nyumba. Ndio nilikuja nika notice hiyo nyumba, hiyo room kuna kuanga na kelele.
Kelele ya mwanamke.
Eh, kelele ya mwanamke.
Makelele ya mwanamke.
Mi unajua mi sielewi ati kelele ya mwanamke. Si nilidhani ulisema hana bibi, ilikuwa nyinyi wawili.
Isitoshe. Kuna wazee walikuwa wanakuja kila Ijumaa. Wazee. Wanakuja wako hapo tu. Mi ikifika tu hiyo saa wakiingia naambiwa niingie kwa room nafungiwa hata na nje nisiweze kutoka. Alafu
Ngojea. Hao wazee wakikuja unafungiwa kwa room?
Eh, ndio nisiwaone wote. Sasa Wazee kaa wanane hivi.
Wazee kaa wangapi? Na uliwaona sura?
Sijawahi waona sura, siwezi waona. Wakishaingia tu hivi kwa nyumba mimi nafungiwa.
Alafu sasa wao wanaenda wanaingia kwa ile room, wanapangana tu line. Wanaenda wanaingia.
Sasa si umesema unafungiwa. Ulikuwa unaenda kuchungulia tena? Unachungulia?
Nasikia venye wanakanyaga. Wakishafika tu kwa room, najua wakiingia kwa nyumba. Ndio naambiwa sasa mimi niende.
Unamaanisha wanaingia mmoja mmoja.
Eh, wakiwa wamepanga line. Ndio wanakuja wanaingia. Alafu naona tu. Yaani nikiimagine tu nikiwa tu kwa room nasikia tu wanaenda kwa ile nyumba yenye nasikianga kelele. Wote wanaenda wanaingia hapo. Alafu wakishaingia, ule mwanamke anapiga nduru, anaongeza makelele. Sasa kelele ndo zinazidi kwa nyumba. Nasikia wanaanza kucheka vicheko zingine funny, vitu hazieleweki. Wanaimba imba. Wanakaa, yani wanacheka, yani kelele kelele mingi. Alafu yule mwanamke tu ndo nduru, yeye kazi yake tu ni kupiga nduru.
Hiyo ni hiyo Friday moja ama?
Eh, hiyo Ijumaa.
Moja tu ama ni kila time?
Zina happen hivyo kila
Kila Ijumaa. Mimi nilikuwa najua ni Ijumaa wakishaingia, najua leo ni Ijumaa.
But unajua kwani
Kwani hauko sure na days zenye uko hapo?
Nilikuwa sijawahi, mimi sijui tangu niingie tu kwa hiyo nyumba sijawahi jua siku wala tarehe, sijawahi jua.
Utakosa aje? Si unaangalia hata kwa simu, hata simu siko na kalenda.
Si kuna kalenda. Si hata simu iko na kalenda.
Venye nilifika tu hivi kwa hiyo nyumba alichukua simu yangu, huyo mzee alininyang'anya simu. Akaniambia hata mshahara atanipea mwisho wa mwezi. Hata mshahara sijaipewa.
Mbona?
Aliniambia kuishi kwangu ndio mshahara.
Sasa si unamreport, unaenda tu unareport mtu akikazia mshahara wako na umefanya kazi ama hata unaachana na hiyo kazi unaenda.
Si unaripoti ama unatoka unaenda? Okay, si hata hivyo. Unaachana hiyo kazi unaenda.
Tuliletana juu nikamwambia mimi nitatoka na nikatazaje mshahara. Venye nilifika tu kwa hiyo mlango, nilijaribu tu kushika, mikono ilitetemeka. Nikatetemeka tu karibu kuanguka. Mzee akaniambia nikijaribu tu kutoka hapo mimi nimekufa, siwezi toka kwa hiyo nyumba. Maisha yangu yote ni kwa hiyo tu hapo nyumba. Venye naishi hiyo ndio mshahara yangu.
So unataka kuniambia
Ati venye unaishi ni mshahara wako?
Eh, kuishi kwangu ndio mshahara.
Hiyo nyumba huko itoka ndani?
Sikuwahi toka, nimeishi, nimekaa tu hapo. Hata siwezi jua nimefanya kazi miaka ngapi. Nimekaa tu hapo tangu niingie. Huko kwingine kote ni giza. Giza. Nimekuambia taa zinawashwa sitting na kitchen peke yake. Huko kwingine kote ni giza. Mlango huwezi fikia hata. Ukishafika hapo mwili inatetemeka.
Mlango huwezi fikia aje?
Okay, si hivyo.
Kwani mlango iko
Ukiguza tu hiyo mlango hivi unatetemeka, mwili wote karibu kuanguka.
Okay, sasa okay, ni sawa.
Unatetemeka.
Ati unatetemeka ukifika kwa mlango.
Nini ili happen mpaka sasa ako hapa nje?
Ni aje anyways.
Yeah.
Ni aje uko hapa nje saizi?